Mtazamaji, mimi ni Fadhili Mpunji. Maonyesho ya tatu ya kimataifa ya uchumi na biashara kati ya China na Afrika yamefunguliwa hapa Changsha mkoani Hunan nchini China. Nyuma yangu ni jumba la maonyesho ya kimataifa na ndani yake kuna wafanyabiashara wengi kutoka China na Afrika wakionyesha biashara zao. Tutaingia ndani kuona jinsi gani wafanyabiashara hao wanaonyesha bidhaa zao. Wafanyakazi wa maonyesho haya waliniambia kwamba eneo la maonyesho haya ni mita za mraba 100,000 na imevutia jumla ya nchi 53 za Afrika, mashirika 8 ya kimataifa na makampuni zaidi ya 1500 ya China na nje ya China. Ukiingia kwenye jumba la biashara na bidhaa za Afrika, utahisi mtindo thabiti wa Kiafrika. Naona wateja wa China wanapenda utamaduni na bidhaa za Afrika. Mambo mengi mazuri kutoka China na Afrika yako hapa, kama vile korosho, kahawa, vitu vya sanaa, mvinyo na kadhalika. Lakini mimi napendelea kutafuta vibanda au biashara zinazohusiana na Kenya na Tanzania. Nchini Tanzania, wanawake wachache wanajihusisha na biashara ya kimataifa. Huyu bibi anauza mabegi yanayotengenezwa kwa mikono kwenye banda la Tanzania. Alinivutia na nilikwenda kumhoji. Lakini kwa jinsi ulivyotazama, watu walivyochukulia bidhaa zako, unaonaje?
Kwa jinsi watu chukulia, na mimi kama hivi vikapu vinatengenezwa na wakina mama kutoka Iringa. Kwa hiyo sio kwamba ni watu tunafanya biashara na wamama mkoa. Mimi nafanya biashara na wamama wengi kutoka Iringa, Singida, Mtwara, nanunua bidhaa nakuja naziweka kama hivi ninavyoweka kama leather hivi, linakuwa kwenye soko zaidi kuliko ile ya kubeba dustbin. Hii mtu unaweza ukabeba ikawa kama begi, unaona eh?
Ndio.
Unaweza ukawa kama begi hapa unabeba na watu wengi.
Ningependa kupata maoni yako kuhusu jinsi unavyoona maonyesho haya, kama fursa mliyopata kujitangaza, mnaridhika nayo au na maoni gani?
Tunaridhika nayo hizi fursa tukizipata, tukialikwa na serikali tunaridhika, tunakuja.
Hii ni mara yako ya kwanza au?
Hii ni mara ya pili nimepata fursa ya kuja kuna serikali. Mara ya kwanza nilikuja Expo 2019.
这个非洲的木头刻制的长颈鹿，看见这个雕刻的挺好的，这高很便宜，100，放到床头做装饰。
Katika miaka ya hivi karibuni, ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya China na Afrika umekuwa ukizidi kupanuka, ukihusisha sanaa za jadi za mikono na bidhaa za kilimo kutoka biashara ya kuagiza na kuuza vifaa vingine. Na sasa idadi ya makampuni ya biashara ya kielektroniki ya kuvuka mpaka wa China na ya makampuni ya China yanayokwenda barani Afrika inaongezeka siku hadi siku. Naam, hii ni Kilimall. Hii ni kampuni kubwa ya China ya biashara ya mtandao wa internet nchini Kenya, na nimeona hapa kuna banda lao, kwa hiyo nitaingia ndani kuona mambo gani yanafanyika pale. Hi, nice to meet you too.
Nice to meet you.
Thank you. First of all, I want you to introduce your company and what business are you mainly dealing with?
我们公司是2014年成立的，经过9年的发展，我们已经是这个非洲领先的移动电商，我们也是非洲第一家推出当日达服务的电商公司。我们的服务，特别是我们的快递服务、配送服务，得到非洲消费者的喜爱和欢迎。比如说我们的当日达服务，如果非洲的消费者在早上11点之前下单，他就可以在当天收到包裹，最晚的也是明天早上可以收到包裹。How do you think of the price?
The price is very good, I would say. Yes, but my question is, I can see that not many people have like these ways of, oh, here there's M-Pesa.
Yeah, we have M-Pesa.
Oh, that's very good. There's Airtel Money?
Yeah, Airtel Money.
Okay.
Yeah.
So that is easy for local customers to pay.
Sure, you're right. 我们的话已经参加了3届中非经贸博览会了。我们重点推出了我们的一个新产品，叫品牌全托管服务。那这个产品呢，主要是面向中国的品牌，如果他们愿意出海非洲，那我们可以帮他提供一整套端到端的一个服务，帮助他在非洲打开市场，帮助他的品牌在非洲建立品牌影响力。
这一届博览会，我们收到了很多中国品牌对我们这个服务的兴趣，甚至我们也签署了一些 MOU，就是这种战略性的一种协议。这个博览会的确对我们帮助很大。
Naam, mtazamaji, kwenye maonyesho haya nimefurahi sana kuona mafanikio ya ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya China na nchi za Afrika. Nimeona makampuni ya China yaliyowekeza barani Afrika yakiuza bidhaa za China barani Afrika, na nimeona wafanyabiashara wa Afrika wanaopenda kuleta bidhaa za Afrika nchini China. Ni kama Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alivyosema, ni ushirikiano wa namna hii unaotakiwa kudumu. Na kama kauli mbiu inavyosema, ni maendeleo ya pamoja kwa hatima ya pamoja.